Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Fa in tanaza'tum, ikiwa mtazozana, ikiwa mtagombana, ikiwa mtavutana, fi shay'in, katika jambo lolote lile, huyu anasema hivi na mwingine anasema vile, kauli zao hazikutani katika hukumu moja, kila mmoja anavutia upande wake. Qur'ani inasemaje? Mwenyezi Mungu anasemaje kwenye mgogoro kama huu? Warasuli, na vile vile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati yuko hai mumfuate, wakati amekufa mtafute maneno yake, kasemaje katika migogoro kama hii. In kuntum tu'minuna billahi wa rasuli billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, fanyeni hivyo. Na watu wa tafsiri wanasema hapa pana kitu kinaitwa takdim na taakhir, kutanguliza na kuchelewesha, kwa sababu ya kutafuta mtiririko wa aya zilivyokaa. Lakini kama ingekuwa si mpangilio wa aya zilivyokaa, ingesemwa hivi: in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Yale ya mwisho yangekuja mwanzo na yale ya mwanzo yangekwenda mwisho. Yani ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi mkizozana katika jambo lolote lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Tumefahamiana? Lakini kwa mujibu wa mtiririko wa aya na kwa sababu aya zinamalizia na nun, imekuwa yale yamekuja mwanzo na haya yamekuja mwisho. Lakini hiyo ndio maana. Qala alulama, wamesema wanavyoni, maanahu, maana yake ila alkitabi wa sunna, rudisheni mambo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo ni kauli zake na vitendo vyake na ridhaa yake katika uamuzi. Ingawa kwangu neno sunna ile te haijatiwa nukta mbili, vitabu vyenu kote hiyo te imetiwa nukta mbili, au wengine nao hawajatia. Kwa wale ambao hawajatiwa nukta mbili watie nukta mbili, yangu mimi haijatiwa nukta mbili. Waqala taala, ile herufi ya mwisho wa sunnati, Na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, man yutii rasula faqad ataa Allah, aliyemtii mtume basi kwa hakika kamtii Mwenyezi Mungu. Hii katika hisabu inaitwa BODMAS. Wale waliosoma BODMAS ambao siku hizi nasikia hisabu zinafundishwa Kiswahili zinaitwa bagazi juto. Hii BODMAS nasikia inaitwa bagazi juto. Almuhimu sijui kama ndio hivyo au vipi. BODMAS tuliyosoma sisi ni kama vile kusema if A is equal to B and B is equal to C, so A is equal to C. Ikiwa alifu inafanana na B ni sawa sawa na B, na B ni sawa sawa na T, basi alifu itakuwa ni sawa sawa na nini? Na T. Yaani katika mfano kusema hivi, Juma anafanana na baba yake Mzee Makame, na Mzee Makame anafanana na baba yake, itakuwa ni sawa sawa na kusema huyu Juma anafanana na babu yake. Ikiwa Juma kafanana na baba yake na baba yake Juma naye kafanana na baba yake, basi yule Juma ni sawa na kusema anafanana na babu yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Hiyo ndio BODMAS. Yaani kuna mambo matatu. Moja ni sawa sawa na lile la pili, na lile la pili sawa sawa na lile la tatu. Kwa hivyo lile la kwanza na lile la tatu yatakuwa pia sawa sawa, kwa sababu ya lile la pili lililopita katikati likafanana na yote mawili. Man yuti rasula faqad ataa Allah, yoyote aliyemtii mtume basi amemtii nani? Mwenyezi Mungu.